Pasi na shaka wanachama wa klabu ya Simba hivi sasa wasubirie tu viongozi wao watawapa mwongozo gani. Yaani kama vile unarushiwa tonge sasa, unalipokeaje hilo tonge? Nataka ulipokee taratibu kwelikweli.
Hao wanachama sasa.
Wanachama hao
Yaani ukishakuwa mwanachama wa Simba sasa, alafu mafanikio yalipatikana, umechukua ubingwa, yaani hivi vitu vingine unavisikia kwa raha.
Ndio, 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 ndio
Sawa, yaani una habari kama hizi zinazidi, yaani ni kama unatia chumvi kwenye chakula kikiwe na taste nzuri.
kabisa.
Kwa hiyo naamini wanachama wana raha sana sasa.
Wanachama wana raha sana, lakini mipango sasa ya Simba kwa ujumla wake, Mo pia hili amelizungumzia pia na masuala ya nidhamu katika klabu hiyo ya Simba.
Mipango ya baadaye tumeanza na Mo Simba Arena, lakini tuna plans, there are big plans. Big plans, yani tutafanya press ya hiyo big plans. Tutakuwa na viwanja 8, tunataka yani vision yetu kujenga stadium yetu, youth academy, real estate, ili tuweze kupata mapato, tuweze kucompete na Al Ahly. Leo Al Ahly ana uwezo wa kununua mchezaji for $1 million, $2 million kutokana na bajeti yao. Kwa sasa sisi lazima tujipange. Kwa hivyo kuna plan kubwa sana na kuna kamati maalum ambayo inafanyia hiyo kazi kuweza kwamba kuisogeza Simba ili bajeti yetu iwe mara 4 mara 5 zaidi kubwa, ili mwisho yote shabaha yetu nini? Kushinda Champions League. Lakini tutafanya press. Malengo yetu kuendelea kutetea ubingwa wetu, kushinda vikombe, lakini mara hii tujaribu angalau hii quarter final sasa, unajua haipendezi tena kwa ajili ya Simba. Juzi nimemsikia nani kocha wa Al Ahly amesema kwamba bana, nimefungwa na Bayern Munich na nimefungwa na Simba, na kati ya timu zote ambazo moja ya timu ambayo imenipa kazi ngumu ilikuwa Simba. Kwa hivyo we're almost there. Na mimi vision yangu au tuseme shabaha yangu, sintaridhika mpaka Mungu atujalie tushinde Africa Champions League. Kwa hivyo tunataka kutetea ubingwa, lakini pia tuendelee kushinda vikombe na kadhalika na kadhalika. Mimi naomba hii taasisi iendeshwe kwa transparency, uwazi. La pili, iendeshwe kwa discipline ya hali ya juu. Hatuwezi kutoka kwenye hiyo issue ya discipline. Lakini la tatu, hakuna mtu mkubwa kuliko Simba. Hii Simba tumeikuta sisi, sisi tutakufa, tutaiacha Simba. Simba itaendelea. Mo ni mdogo mno kwa Simba. Hatuwezi kukubali kwamba mtu yuko juu ya Simba au mkubwa kuliko Simba. And that includes me, Mo, sipo. Kwa hiyo tujue lazima kwamba Simba is Simba, sisi tunaitumikia Simba, tunaipenda Simba, lakini there is no one bigger than Simba. Even Mohamed Dewji is not bigger than Simba. Tujue hilo.
Yes, ni kweli kweli kweli, na pasi na shaka umesikia mipango yao kwa ujumla, na mipango ili iweze kutimilika lazima nidhamu iwepo ndani yake.
Yeah,
Ili uweze kufanikisha yale mambo ambayo umejiwekea, lazima nidhamu iwe ndani yake. Na amezungumza hapo, hakuna mkubwa zaidi ya klabu.
zaidi ya klabu.
Na pasi na shaka mimi kwa maneno ambayo Mo ameyazungumza hapo naweza kuongezea kitu. Unajua mashabiki ndio wenye timu eh?
Kabisa.
Yaani sasa mashabiki wa Simba pale wakiamua kujitokeza mbele, Mo hatukutaki.
Mashabiki na wanachama
Mashabiki, wanachama na wapenzi kwa ujumla, Mo hatukutaki,
Yeah. Atangatuka kweli,
atang'atuka kweli kweli. Na hata Mo mwenyewe pia amekiri kwamba yeye si mkubwa zaidi ya klabu.
sio mkubwa zaidi ya klabu.
Tunaelewana hapa?
Yeah.
Kwenye hizi klabu zote hizi hakuna mkubwa.
Nafikiri
Hata TFF pale Karia mwenyewe pia sio mkubwa, kwa sababu anatuongoza sisi wadau.
sio mkubwa.
Tukisema Karia basi inatosha.
basi inatosha.
Nafikiri kwenye taasisi zote kuachana hata na Simba na Yanga, lakini hata Azam, sijui Gwambina, Ihefu, Dodoma, haitakiwi kuwa kuna mtu mmoja mkubwa zaidi ya hizi club.
Na mkaliza. Ndio. Ndio.
Club bado ndio inatakiwa iwe juu ya kila mtu, alafu kila mtu aitumikie hiyo club, sio kuibuka mtu mmoja kujiona yeye yupo mkubwa zaidi ya club. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani, lazima mbeleni patokea matatizo.
Unamsikia Mo anasema furaha yake ni kuona kwamba inafikia hatua na compete na club kama Ahli, sijui kama Raja Casablanca, Wydad. Kuna kazi ambayo inatakiwa ifanyike kufikia huko, na Mo ni mshabiki wa Simba na kama umemsikiliza vizuri ni zaidi ya mara mbili unamuona anaongea kauli kwamba anatamani sana mafanikio ya Afrika na anajua akifika kule Simba itafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kila mtu anapenda klabu ambayo anaishabikia iwe inaweza kucompete na club zingine kubwa katika bara husika. Kuna faida kubwa sana, unaweza kufanya biashara kubwa zaidi kama unatambulia kama wewe ukiwa ni Giant Africa, mikataba ambayo utakuwa unaingia utaingia mikataba mikubwa sana. Sasa hizi club ya Simba imezidi kuwa kubwa, sio kwa kutawala mpira wa Tanzania peke yake, ni kufanya vizuri vile vile kwenye hizi tournaments za kimataifa, kufika robo finali unahesabika kama club 8 kubwa katika hilo bara husika, kwa hiyo sio kitu kidogo. Sasa hizi unamsikia Mo anasema kwamba budget ya mwaka ya Simba ni kama bilioni 5 ambazo alikuwa anazitumia katika hii miaka minne, lakini ukienda pale Ahli kuna beki yule alosajiliwa kutoka Casablanca, Benas Yasin kama hivyo alisajiliwa tu msimu uliopita, lakini alisajiliwa kwa kiasi kisichopungua kama bilioni 4. Kwa unaweza kuona utofauti wa club kama Ahli na hizi Raja na utofauti uliopo kwenye club kama za Simba. Sisi tumezoea kusajili labda wachezaji kwa milioni 400, milioni 500, lakini kufika kwa mchezaji mmoja kwa kufika kwa bilioni bado hatujafikia huko, na sio kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini inawezekana kufanya vizuri kwenye hizi tournaments za kimataifa. Imagine labda unaenda kuchukua club bingwa ya Afrika, kuna kiasi kikubwa cha fedha ambacho unakipata, lakini baada ya hapo kuondoa kwa hicho kiasi kikubwa cha fedha, makampuni yanayofanya biashara in general Africa yataenda kuwekeza kwenye klabu yako, maanake utakuwa klabu yako inatangaza bidhaa za Afrika nzima. Kwa hiyo kuna vyanzo vingi vya pesa vitaanza kuingia kuanzia hapo, na klabu kwa kiasi kikubwa utaona ina step up kibiashara.
Na Nasiri, umenikumbusha kitu hapa, na hata wakati kuna kipindi hapa kuna baadhi ya wazee walikuwa wanajitokeza kupingapinga mabadiliko, kupingapinga uwekezaji. Ni kitu ambacho binafsi nilikuwa nakipigia kelele sana wakati nipo sehemu nyingine kabla ya kuwa hapa, kwamba wewe ukipewa hii club utaweza kuiendesha? Utaweza kweli kweli? Ama ndio ile tu kwamba unapinga tu kwa sababu unapinga? Hawa wawekezaji lazima wapewe fursa. Wapewe fursa kwa sababu gani?
Kweli.
Na lazima pia tuwa support, lakini kwa kufuata taratibu na kanuni zilizowekwa.
Wekwa.
Sio mtu unapinga tu, unapinga tu.
Mkai, mimi naomba nichangie kitu hapo.
Ndio.
Unajua vilabu hivi tumeshaviona wakati wa neema.
Ndio.
Yanga tumeona ikiwa na neema chini ya Manji, tunaiona Simba ikiwa na neema chini ya Mo.
Ndio. Ndio.
Na uzuri tumeona vilabu hivi vikiwa na dhiki. Alivyoondoka njaa kweli kweli, alivyoondoka Manji na kabla ya ujio wa Mo.
Tena njaa kweli kweli, dhiki ongezea na njaa kweli kweli. Ndio.
Kwa hiyo
Yanga alikuwa makapu yanapita uwanjani kule, kitu ambacho mimi binafsi kwa kinanisikitisha kwamba Yanga brand kubwa bwana, haiwezekani makapu yapite uwanjani.
hiki
Ndio, ndio.
kinachofanyika kwa vilabu vyote viwili na vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi zote Tanzania kinatakiwa kifanyike, kwa sababu kwa sasa ndio wakati sahihi.
Ndio. Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukisema kwenye mabadiliko haya pesa watu wameweka, maana yake obvious kuna watu ambao hawatakiwi kuwepo maeneo fulani watakuwa faded out.
Ndio.
Na hii ndio kitu ambao watu wengi hawaitaki, iwe mzee, iwe unakaa getini, iwe. Kwa hiyo kuna mianya ambayo ilikuwa watu wananeemesha matumbo yao inaenda kufungwa, kwa sababu kila kitu kitakuwa katika protocol kwamba hapa kuna CEO, CEO anafuatia nani, huyu na huyu na huyu.
Nakuelewa. Ndio, ndio. Kinaenda katika mpango, protocol, taratibu.
Kwa hiyo kazi inafanyika hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna pesa ambazo zilikuwa labda zinatumika ndivyo sivyo, zinaenda mianya hiyo inaenda kufungwa.
Makomando wale. Ndio.
Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo ukiona kuna sehemu kuna kaupigaji unafanya, alafu kale kaupigaji kaenda kufungwa, utapiga kelele.
Ndio.
Sawa? Na ndio maana sasa hivi unakuta watu
Hata jamaa ananitolea mfano.
Mkali wa dimba utaanza kuhaha, mkali wa dimba.
ndio
Una taswira nyingi.
pressure. Sikia, baada ya Haji Manara kuondoka walisemaje?
Mkali wa dimba hatukuelewi.
Ndio.
Anakuja akamwaga, baada ya akamwaga atatangaza nafasi ya kazi.
Ndio. Ndio.
Maana yake atakuja mtu competent ambaye anatakiwa na kwa vigezo vyao, ataajiriwa yule mtu.
Ndio. Ndio.
Akishaajiriwa, maana yake nafasi tayari imesha Mshahara mkubwa, kuna mtu analipwa kwa kazi ile, umeelewa?
Nafasi za kazi Msimbazi kule.
Kwa hiyo kwa maana yake sasa kama pesa imewekwa
Kama una vigezo basi ni vyema ukaomba pia Anuari.
ndio.
Nafikiri anavyo.
Oh, inatisha.
Alishawahi kuwa anaizungumzia timu moja, kwa anavyo.
Vigezo manake ulipita KMC pale, kwa hiyo si mbaya.
Mbona mnaanza kunipigia debe nika
Na unajua mimi sinaga kuficha ficha, degree unayo, unakwama wapi? Nafasi ipo pale, nenda kachukue Anuari Binde. Naam, kwenye line yupo msikilizaji hapa.